Uhali gani mwanafamilia wa Habari Kiganjani popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba u mzima wa afya na bado unaendelea kutufuatilia kwa ukaribu sana. Karibu katika uchambuzi wa ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Cyprus, Mheshimiwa Constantinos Kombos kutoka Umoja wa Ulaya. Kwa sasa inaelezwa kwamba waziri huyo amehitimisha ziara yake ya siku 3 nchini Tanzania, ambapo katika ujio wake naibu katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Balozi Saidi Shaibu Musa ndiye aliyempokea waziri huyo wa mambo ya nje wa Cyprus kutoka Umoja wa Ulaya, Mheshimiwa Constantinos Kombos katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, aliyewasili nchini kwa ziara ya kikazi ya siku 3. Ziara hiyo imefanyika kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 10 mwezi Julai 2025. Imefanyika kwa niaba ya mwakilishi mkuu wa masuala ya kigeni na sera ya usalama wa Umoja wa Ulaya ambaye pia ni makamu wa rais wa Tume ya Ulaya Bi Kaja Kallas. Mheshimiwa Balozi Musa aliambatana na mkurugenzi wa idara ya Ulaya na Amerika, Mheshimiwa Balozi Swahiba Mdeme pamoja na maafisa waandamizi wa wizara. Kwa upande wake, Mheshimiwa Constantinos Kombos aliongozana na ujumbe wa watu 6 kutoka wizara yake, mabalozi na wawakilishi kutoka idara ya siasa na Afrika. Ziara ya Mheshimiwa Constantinos Kombos nchini Tanzania kuanzia Julai 8 hadi Julai 10, 2025 imelenga kuimarisha ushirikiano wa kidiplomasia na kikanda kati ya Tanzania na Cyprus kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wa pande zote mbili. Akiwa nchini, Mheshimiwa Constantinos Kombos amekutana na viongozi wa kitaifa na kufanya mazungumzo na waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Mheshimiwa Balozi Mahmoud Thabit Kombo. Aidha, ameshiriki katika mkutano wa nchi mbili kati ya Tanzania na Cyprus na kusaini mikataba ya ushirikiano kuhusu mashauriano ya kisiasa na ushirikiano katika masuala ya bahari. Mheshimiwa Kombos pia ameshiriki katika mdahalo wa pamoja wa meza ya duara kati ya Jumuiya ya Biashara ya Ulaya na Chemba ya Biashara ya Tanzania pamoja na kutoa mkutano wa pamoja wa waandishi wa habari na sasa amehitimisha. Waziri huyo wa mambo ya nje wa Cyprus, Dr. Constantinos Kombos, kwa niaba ya mwakilishi mkuu wa Umoja wa Ulaya, yaani EU, europeanunion, wa mambo ya nje na usalama, leo rasmi amehitimisha ziara yake ya siku 3 nchini Tanzania. Hii ni baada ya kukutana na kufanya mazungumzo na maafisa wa serikali ya Tanzania akiwemo waziri wa mambo ya nje wa Tanzania. Miongoni mwa mambo waliojadiliana ama walioyajadili ni pamoja na suala la uchaguzi mkuu ujao wa Oktoba mwaka huu wa 2025 na namna pande hizo mbili zinavyoweza kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi. Mwanadiplomasia huyo wa Cyprus ambaye amehitimisha ziara yake ikiwa pia amekutana na kuzungumza na wawakilishi wa asasi za kiraia na viongozi wa biashara, ziara yake imeangazia kwa kina namna pande hizo zinavyoweza kudumisha uhusiano wa kiuchumi hasa wakati huu ambako pande hizo mbili zinaadhimisha miaka 50 tangu zilipoasisi mahusiano ya kidiplomasia. Akizungumza wakati alipomaliza kukutana na mwenyeji wake waziri wa mashauriano ya kigeni wa Tanzania Mahmoud Thabit Kombo, mjumbe huyo wa Umoja wa Ulaya amesema jukumu kubwa la pande hizo mbili ni kuendelea kufungua fursa mpya zitakazowanufaisha wananchi wa Tanzania na washirika wa Ulaya. Amesema Tanzania ni mshirika wa kuaminika na aliyethabiti katika eneo lenye umuhimu mkubwa. Tanzania ni mshirika muhimu katika eneo la kimkakati. Iko imara na yenye amani. Ina uchumi imara na ongezeko zuri la watu katika eneo linalokabiliwa na changamoto nyingi. Kwa Umoja wa Ulaya, Tanzania inaweza kuwa eneo letu la kimkakati kwa sera yetu ya mambo ya nje. Kiongozi huyo wa Ulaya amejadiliana pia na Wenyeji wake kuhusu uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika Oktoba mwaka huu wa 2025 na ambao joto lake limeanza kushuhudiwa kwa baadhi ya vyama vya siasa vinavyoendesha mchujo kwa wagombea wake. Suala la amani katika eneo la Maziwa Makuu limejitokeza pia wakati wa ziara yake hiyo ambayo pia imegusia haja ya pande hizo mbili kuongeza fursa za uwekezaji katika malighafi muhimu na mabadiliko ya kidijitali. Ziara yake hiyo imekuja wakati pande hizo mbili zikisherehekea kutimia miaka 50 tangu kuanzishwa kwa mahusiano ya kidiplomasia, mahusiano ambayo pia yamezidisha msukumo wa shughuli za kimaendeleo. Kuhusu hatua hiyo, mchambuzi wa masuala ya kidiplomasia na uhusiano wa kimataifa Dennis Konga amesema Tanzania inaendelea kusalia kama jukwaa la kimkakati kwa jumuiya ya kimataifa kutokana na namna ilivyojiweka kijiografia. Ziara ya mwanadiplomasia huyo inafuatia mikutano ya waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Kombo iliyofanyika Brussels, Ubelgiji mnamo mwezi Aprili na mwakilishi mkuu wa Umoja wa Ulaya wa mambo ya nje na usalama Kaja Kallas, mkurugenzi mkuu wa ushirikiano wa kimataifa Koen Doens na makamu wa rais wa Benki ya Uwekezaji ya Ulaya Thomas Östros. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kiganjani, hiyo ndio imekuwa habari ambayo tumekuwa nayo muda huu katika meza yetu ya habari. Ni uchambuzi kuhusiana na ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Cyprus kutoka Umoja wa Ulaya, Europeanunion, kuhusiana na hitimisho la ziara yake ya siku 3 nchini Tanzania pamoja na mambo ambayo yamefanyika ndani ya ziara yake hiyo. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii hapa ni Habari Kiganjani, endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.